Tukianza na taarifa hii hapa kutoka hapa Dodoma, ambapo inasema kwamba taasisi za umma zimeombwa kutumia taasisi ya mamlaka ya serikali mtandao katika kujenga mifumo mbalimbali ya tehama ili kuokoa fedha nyingi ambazo zinatumika kununua mifumo nje ya nchi. Sawa. Na haya yote yamesemwa na waziri wa ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora, Mheshimiwa George Simbachawene, ambapo ametoa rai hii mara baada ya kutembelea na kukagua kituo cha tehama cha mamlaka ya serikali mtandao. Sawa. Na ameweza kusisitiza kwamba baada ya kushuhudia sasa na kuona kazi kubwa ambayo inafanyika pale, ameeleza kwamba ni muhimu sasa taasisi mbalimbali za serikali kuendelea kutumia mamlaka ya serikali mtandao, kwa sababu wana kituo pale ambacho ni kituo cha mafunzo sawa sawa kwa vitendo kwa wanafunzi mbalimbali wa vyuo vikuu kote nchini ambao wanakwenda pale kujifunza na wanafanya kazi kubwa katika kutengeneza mifumo mbalimbali ya kitehama ambayo inaweza kusaidia kufanya kazi kwa urahisi, lakini ufuatiliaji wa masuala mbalimbali. Sasa bado anasema kuna taasisi za serikali ambazo zinakwenda kununua mifumo nje ya nchi ili kuja kuwasaidia na kuja kuifunga kwenye taasisi zao, wakati mamlaka ya serikali mtandao ina uwezo mkubwa wa kuweza kufanya. Kwa hiyo waendelee kutumia mamlaka hiyo ili kuokoa pia gharama ambayo kama serikali kama nchi inatumia gharama kubwa kwenda kununua mifumo hiyo nje ya nchi. Tumsikilize hapa na kumtazama Waziri Simbachawene.
Ndugu washiriki, ili kuhakikisha kwamba TEHAMA inatoa matokeo tarajiwa kwa uchumi wetu, jitihada mbalimbali zimefanyika katika maeneo ya sera, sheria, kanuni, miongozo na viwango vya serikali mtandao ambavyo vimesaidia katika kusanifu, kutengeneza na kusanikisha mifumo na miundombinu ya serikali mtandao katika taasisi za umma. Nilipokuwa naonyeshwa kule, nimeonyeshwa, mimi najua hizi flash zinatengenezwa huko tu, lakini nimeona flash mliotengeneza nyie, nikashangaa, nikasema hatua tuliyopiga ni kubwa. Lakini pia nikaonyeshwa mifumo ambayo imeijenga na kale ka kifaa ka attendance, ile biometric attendance mliotengeneza nyie, wakati sisi tunafikiria huko kuagiza huko, lakini nyinyi mmetengeneza na mnaitumia pale na haina matatizo kabisa. Nikajua sasa hapa kweli tunapiga hatua, na niwapongeze sana sana mkuu wa kituo hiki daktari kwa kazi unayoifanya kwa vijana. Mifumo kama hii mnayoijenga si kazi ndogo, lakini kama serikali tumeinunua kwa gharama kubwa kwa kipindi kirefu sana, na mpaka sasa hivi bado ziko taasisi za serikali ambazo zinanunua mifumo, wakati sisi taasisi yetu ya eGA inabuni na kujenga mifumo mbalimbali. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa taasisi za serikali ni kwamba badala ya kuendelea kununua mifumo ambayo inatumia fedha nyingi sana za wananchi, basi waje eGA tusaidiane na wao taasisi tumizi, ili tuweze kujenga mifumo mingi zaidi. Na vijana mko hapa mnahitaji kazi, mfanye hiyo kazi ili tuhakikishe kwamba serikali yetu inatumia fedha zake kwenye shughuli nyingine badala ya kutumia fedha kwa ajili ya kujenga, kununua mifumo. Kwa hiyo hili kwa kweli kwa sasa itakuwa ni aibu kwa serikali yetu kununua mfumo kutoka nje kabisa.
Sawa, tumemtazama waziri wa ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora, Mheshimiwa George Simbachawene, ambapo pia akaendelea kusema ili kuhakikisha tehama inatoa matokeo tarajiwa kwa uchumi wa nchi hii ya Tanzania, jitihada mbalimbali pia zimefanyika ikiwemo za kisera, kanuni, miongozo na viwango vya serikali mtandao ambavyo vimesaidia katika kusanifu, kutengeneza na kusanikisha mifumo na miundombinu ya serikali mtandao katika taasisi Za Umma. Lakini upande wake mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya serikali mtandao Injinia Benedict Ndoma yeye amesema kwamba kituo kimekuwa kikifanya tafiti katika maeneo yote ya TEHAMA, kwani tafiti hizo pia na bunifu ambazo zinafanywa zinaiweka nchi katika nafasi nzuri ya kushindana kwenye uchumi wa kidijitali na mataifa mengine.
Kituo kilianzishwa kama proof of concept ili kupata uzoefu wa kuanzisha na kuendesha kituo kikubwa zaidi, lakini pia kutambua mahitaji yetu na uwezo wetu kwenye kusimamia tafiti na ubunifu za TEHAMA. Tayari eneo la eka 8 lililopo Kikombo Dodoma limetengwa ili kujenga kituo kikubwa. Mamlaka imeanza mchakato wa kukamilisha hati miliki ya eneo hilo na michoro ya ujenzi. Hivyo tutaomba ifikapo hatua ya ujenzi tutafika katika ofisi yako ili kuomba utuunge mkono. Mheshimiwa Waziri, pamoja na mafanikio yaliyopatikana kwenye kituo, changamoto kubwa iliyopo sasa ni ufinyu wa eneo na fedha kwa ajili ya miundombinu ya mazoezi, yani test beds, za kufanya majaribio mbalimbali. Mamlaka imejipanga kutatua changamoto hizi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali.
Haya, huyo ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya serikali mtandao. Na mamlaka ya serikali mtandao sasa inatekeleza programu ya kukuza bunifu katika TEHAMA kwa wanafunzi wa elimu ya juu kuanzia kwa misimu mitano mfululizo kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka huu wa 2023.